Ukipita unasema, "Hey, tumemwona Masubi ampita hapo." Kama ndo salamu za Kinyakyusa mnasalimiaga kabla ugonile, mkikutana uombile. Basi unakutana na mtu wewe unamsalimia ugonile, anakuambia uombile. Anambia, "Tukwaganila ndio tunaonana hivi." Unamwambia hapana. Mimi ndo sasa hivi ndo tunaonana. Mbona tumeonana pale? Kumbe ni watu ambao wanafanana katika roho. Ni watu ambao ibada imewageuza, imewaleta kwenye sura moja. Mpendwa, tumekuja kwenye tunautaka wokovu. Wokovu ni kuwa mtoto. Na kuwa mtoto, huwezi kuwa mtoto isipokuwa ulizaliwa. Kwa wokovu unatuzaa. Hatui viumbe tena wale wa zamani. Hatui na sura za zamani. Hatui na picha ya zamani. Tunabadilika mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Tunazaliwa tena. Tena sio tunazaliwa tu, tunazaliwa kwa mbegu ambayo haiharibiki. Wakina Mwangosi wamezaliwa kwa mbegu inayoharibika. Saa yoyote rufaa unakuta wamelala. Saa yoyote unakuta wanakwambia ingali lintimbikile. Lakini wokovu humzaa mtu kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Kristo. Naomba tusome Petro. Naomba tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza, sura ya kwanza. Petro wa kwanza sura ya kwanza, nisome mstari wa 23. Anasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Tunaambiwa huu mwili wa kina Mwangosi, huu mwili wa kina Mwangosi huu ni kama majani ambayo huanguka na hunyauka. Hauna faida yoyote, hauna thamani yoyote. Lakini chenye thamani ni kile kilichozaliwa, ambacho kimezaliwa kwa neno la Kristo ambalo linadumu milele. Maana yake hicho chenyewe ni cha milele. Huu mwili waweza kuharibika, lakini chenyewe kilichozaliwa hicho kinadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi tumekuja kukimbilia imani, tumekuja tumeikimbilia imani tukiwa tunaamini huku ni salama, huku ni salama kuliko kokote, kuliko popote ambapo tuliwahi kuwepo, kuliko mazingira yote, kuliko ukubwa tulikokuwa nao, kuliko umama tuliokuwa nao, kuliko ubaba tuliokuwa nao, kuliko usomi tuliokuwa nao, kuliko pesa tulizokuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tukijua ya kwamba ni heri kuwa mtoto kwa Mungu, utakuwa salama kuliko kuwa mtu mzima huko nje, utagongeka sana. Mpendwa, unainua vyuma, unainua vyuma, una misuli, lakini unapigwa. Pamoja na misuli. Hii shetani anakupiga, anakuchezea. Kuja kijana hapa anazungumza, anasema mimi mtu wa mazoezi mimi, lakini shetani amekuchezea. Akina ndugu, naomba tu Mungu atushike. Tukubali kuwa watoto. Tukubali kuwa watoto. Wokovu unataka watoto. Wokovu watu wazima hauna shida nao. Watu wazima hauna shida nao, unataka watoto. Watoto ndio wanaweza kuokoka. Watu wazima hawawezi. Hawawezi. Hawezi. Sababu mtu mzima ana mipango yake. Lakini kama tutakuwa na mipango ambayo iko sambamba na wokovu, tutakuwa na siku nyingi za kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hapana mpendwa. Hata Yesu kuna nyakati Yeye alisema ufalme wa mbinguni ni wa watu kama, yani wa watoto. Watoto ndio wanaoweza. Mathayo 19. Mathayo 19 au Luka Marko 10 utakayepata. Mathayo sura ya 19 nasoma mstari wa 13. Mstari hapa nisome Marko. Yaani ni heri kabisa tuwe wajinga lakini mambo yaende.
Amen.
Yaani mimi nakuhakikishia ni bora kabisa mambo yaende. Katika Marko sura ya 10 mstari wa 13. Anasema basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona akachukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Bwana Yesu nishe tu. Yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama watoto hataingia kabisa. Mpendwa, sisi tunachohitaji ni kukubali kuwa watoto. Sifa ya mtoto, mtoto yeye popote unapomwambia nenda huenda, kwa sababu anamwamini mzazi. Yaani mtoto hakuna anayemwamini kuliko mzazi. Mimi nakuhakikishia, mwalimu anaweza kufundisha, mtoto atamwamini sana kwa yale anayofundisha, ila hawezi kumwamini kwa mengine. Mtoto utakuta anambia nitaenda kusemelea kwa baba. Kwa nini nitaenda kusemelea kwa baba? Kwa sababu baba anahisi ana nguvu, hakuna anayemweza. Yaani hata mtoto angemuona, ungemwambia ili sijui wale wanaangaliaga video wale amuone, sijui anapigana mle, anamwambia lakini hawezi kumshinda babangu. Ya mtoto anamwamini babake. Sisi tunachohitaji ni kuamini kwa baba. Mtoto anaamini sana. Hata mama mchape mtoto wako unakuta akwambia atakuja baba nitakusemelea. Anamwamini sana baba. Mtoto sijui mama wa nani huko nje amtishie, anakwambia nitaenda kumwambia mama, kwa sababu anaamini mama yake hashindwi. Hashindwi. Ya chochote atakachomwambia huwa anamwambie ndio unaondoka, unataka kumtoka, mwambie baki hapa nikukute. Na baki nakuletea pipi. Uamini, anakuambia sawa na nakaa hapa, atakaa, atasubiri. Na hata usipomletea leo, kesho ukimwambia subiri, atasubiri, kwa sababu ni mtoto. Mchape sasa hivi mtoto, alafu mwagize, yuko tayari kwenda. Hawa ndio wanaoweza kuingia ufalme. Watu wazima hawawezi. Watu wazima hawawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kuokoka ni kukubali kuwa mtoto. Hivyo sisi tukubali kuwa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nafikiri kwa sasa tutakwenda kuimba. Tutakwenda kuimba na